Tajirisha Yesu amesha kutoka ukafara na kukupandisha juu sana. Haleluya, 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 haleluya. Ngoja nikwambie, sikiliza nikwambie.
Karibu sana kwenye mkutano. Tuna mkutano mzuri. Watu wanateseka. Kama una tatizo la aina yoyote, wamesumbuka nalo, kuna watu wana magonjwa sugu yasiyokuwa na tiba, umetumia hela nyingi, hiyo ni uchuma ulete. Yupo Yesu wa Nazareti, yeye anatibu pasipo kuweka sindano. Njoo kwa Yesu upate pumziko la milele. Ndio. Haleluya. Nataka tuwape kijana aliyejaa Roho ya Mungu, aliyejaa Roho ya Mungu. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Wacha injili ya Bwana ihubiriwe. Sikia nikwambie, mkazi wa maeneo haya, tumekuletea habari njema. Haijalishi ni mvua ya kiasi gani, lakini lazima watu wahubiriwe, lazima watu wapewe habari za Yesu. Sasa tunawaambia ya kwamba yuko mkombozi wa ulimwengu, yuko
Sikiliza nikwambie.
Hebu hali hii unaionaje mheshimiwa?
Aisee, hii hali ya leo imekuwa ni hali ngumu, lakini katika hali ngumu hii tumeweza kuihubiri Injili mitaani. Hata hivyo tunamshukuru Mungu sana, kwa maana hata mvua hii nayo vile ni baraka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Watu wamehamasika sana katika kazi hii nzuri ya Injili, na sasa tunaingia kwenye gari tunakwenda nyumbani. Bwana ni mwema. Amen.
Teacher Glory, naona umeloa. Unaizungumziaje hali hii?
Hali hii ya mvua ni ya baraka, japo imetufanya tumeshindwa kufanya mkutano kama tulivyokusudia mahali hapa katika kiwanja hiki cha Kinongo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumekwenda mpaka maeneo ya macho, tumeieleza habari ya wokovu, tumewaeleza watu habari za upendo wa Yesu Kristo, nao wamesikia na wamekuwa na shauku sana, wametamani wangefika hapa, lakini wameshindwa kwa sababu ya mvua. Tumewakaribisha kanisani, Mungu atasaidia, watafika kanisani Kinondoni.
Watoto wameloa, umejisikiaje?
Nimejisikia vibaya kwamba watoto wameloa. Tunafanya jitihada tuwawaishe kanisani na wawahi nyumbani wakapate maji ya moto na chai na kubadilisha nguo.